وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nitakuadhibuni. Lakini Mwenyezi Mungu kutaka kuonesha kwamba neema zake Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko ghadhabu zake. Neema za Mwenyezi Mungu rehma za Mwenyezi Mungu zinazidi nini? Ghadhab. Ndio hapa kanyamaza, hakusema mkinikufuru hapo hapo, akasema nitafanya nini? Nitakuadhibuni. Inna adhabi la shadid, eleweni kwamba adhabu yangu ni kali. Kule kwenye neema, mkizishukuru neema za Mwenyezi Mungu, asema hapo hapo mimi nalipa. Kuonesha kwamba rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa kuliko nini? Adhabu zake na hasira zake. Inna adhabi la shadid. Kwa hiyo mambo yanakwenda sambamba kati ya Mwenyezi Mungu, anayozungumza Mwenyezi Mungu ndio anayozungumza Musa, ndio anayozungumza dai. Ye dawa yako usiende kinyume na nini? Na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Uende vile vile Mungu anavyotaka. Mungu anatoa ilani hiyo na wewe unatakiwa utoe ilani hiyo. Ndio hapa Musa anasema, wakala Musa liqaumi, Musa akamwambia watu wake, mimi napiga dawa, nalingania, in takfuru antum wa man fil ardi jamia, kama mtakufuru nyinyi na wote waliokuwa katika hii ardhi wote wakakufuru, fa inna Allaha laghaniyun hamid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejitosheleza, tajiri mwenye kujitosheleza na viumbe vyote, si muhitaji, hamuhitaji yote. Ahad, kufun, naam, as-samad, katosheka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuha nasu antumul fuqara ila Allah, nyinyi ni mafakiri wakubwa, mwamuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha laghaniyun hamid. Kwa hiyo Musa alayhi salatu wasallam anawaambia watu wake, ntakfuru, kama mtakufuru, antum nyinyi, wa man fil ardi jamia, na wote waliokuwa katika hii ardhi, viumbe vyote viko katika hii ardhi, hicho hakitomdhuru Mwenyezi Mungu, wala Mungu hatakuwa muhitaji wa hizo shukurani zao. Fa inna Allaha laghaniyun hamid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghaniyun, mwenye kujitosheleza, tajiri mkubwa, kajitosheleza, si muhitaji wa kiumbe chochote. Hamid, tena mwenye kushukuriwa. Wanamshukuru aliokuwa mbinguni. Mbingu ziko saba hizo, na mbingu ya kwanza ukilinganisha na ya saba kama vile thumni mbele ya uwanja mkubwa, hivyo hivyo ya pili kwa ya kwanza na ya tatu kwa ya pili mpaka ya saba. Na wote Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haipatikani maudhui ya shubiri moja isipokuwa kuna malaika ameweka paji lake la uso anamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu si muhitaji wa shukurani yako, wala haimdhuru, hayatomdhuru maasi yako, faida inarudi kwako wewe mwenyewe. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Alam yatikum naba'u alladhina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa thamud والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. صدق الله العظيم. Kama sikoseni aya ya 9 ya surata Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo ametufahamisha katika sura hii makusudio ya kuletwa Qur'an, iwatoe watu kutoka katika giza na iwekee katika nuru, na ndiyo juhudi ya mitume alayhi salatu wassalamu iko hivyo, na malengo ya Qur'an yenyewe yako hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesha kizuizi kikubwa cha kumfanya mtu asifikie hapo, ni hubu dunia wattiba'ul hawa, mapenzi ya dunia na kufuata matamanio ya nafsi. Mtu akiwa yuko katika mazingira hayo, basi hata manake alikuwa katika mazingira mazuri kiasi gani, hawezi akasalimika. Hakuna mazingira mazuri kama mazingira aliyoyatengeneza Nabii Lutu alayhi salatu wassalam. Hakuna mazingira mazuri kama mazingira aliyotengeneza Nuhu alayhi salatu wassalam. Lakini kwa sababu hiyo familia ikiongozwa na mke wa Lut na mke wa Nuh alayhi salatu wassalam, wao ndio hivi vitu vilikuwa mbele yao, mapenzi ya dunia na kufuata matamanio ya nafsi yao. Basi ile kuwa wake wa mitume haikuwasaidia kitu, pamoja na mazingira mazuri. Kwa hiyo kweli mazingira yanasaidia kiasi fulani, mazingira mazuri, lakini bado vile vile sio sababu. Sababu kubwa ya kupotoka mtu yeye mwenyewe maamuzi yake ndani ya moyo. Unaweza kuwa katika mazingira mazito, lakini kama utakuwa mkweli, mwaminifu, mwadilifu na umeazimia kweli, basi pamoja na hali ya mazingira mazito Mungu atakusaidia. Hakuna mazingira mazito kama mazingira aliyoyatengeneza Firauni. Ni shirki kona zote, ndani na nje ya nchi, mpaka nyumbani mwake. Maana ni shirki tupu, kufuru tupu, fasada tupu, israfu tupu. Hayo ndio mazingira aliyoyatengeneza Firauni alayhi laana. Lakini Bibi Asia ambayo ndio mke wa Firauni, Bibi Asia binti Muzahim, pamoja na katika mazingira mazito kiasi hicho, lakini sababu alifanya maamuzi ya kisawasawa, akamtegemea Mwenyezi Mungu, maanake ile target yake maanake ilikuwa sawa. Mimi hapa ni Mwenyezi Mungu tu, amri ya Mwenyezi Mungu nitaweka mbele ya maisha yangu. Allah alimsaidia pamoja kwa katika mazingira mazito kiasi kile. Kwa hiyo mazingira yanasaidia njia moja au nyingine, lakini ukweli wa mambo ndani huko. Mazingira aliyoweka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madinatul Munawwara, mazingira mazuri sana, hayana mfano na wala hayatotokea katika dunia hii, hayatotokea mazingira kama yale. Lakini kuna jamaa humo ndani ya mazingira kama hayo, Mwenyezi Mungu akawatangazia na sema fi darkil asfali minan nar. Hawa moja kwa moja, moja kwa moja wanakwenda chini kabisa dimbwi la moto wa Jahannam, wana motoni moja kwa moja ndani ya mazingira. Wamechomolewa katika mazingira hayo, wamechomolewa kule. Kilichowachomoa nini? Itibau hawa wa hubu dunia, kufuata matamanio ya nafsi zao na kuipenda dunia. Wamechomolewa kutoka na mazingira mazuri kiasi hicho au Jahannam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametuonesha hayo. Vile vile akaonesha Mwenyezi Mungu hisani yake kubwa aliyoifanya kwa walimwengu, kwamba tangu enzi hizo kwa ajili ya walimwengu kuwafahamisha na kuwaonesha njia ya haki, kuwaepusha epusha na njia ya batili, nilikuwa nawaletea mitume alayhi salatu wassalam, kama nilivyokuleteeni nyinyi mitume alayhi salatu wassalam. Huu umma umepata bahati sana, maana Mwenyezi Mungu kawaeleza yale yote yaliyopita huko nyuma, anawaeleza kinachoendelea sasa hivi na anaeleza ya baadaye. Kitabun la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Qurani inatufahamisha alotangulia, inatufahamisha atakayekuja, na hapa wewe uko vipi, unatakiwa uwe vipi, Qurani inatufahamisha. Sasa hivi unatakiwa uishi namna gani, Qurani inakufahamisha. Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo na anaendelea kutuambia, kutuonesha jeuri ya hao waliotangulia huko nyuma ilikuwa kubwa kiasi gani, kwamba wewe fanya jeuri yako utakayofanya, lakini sijui kama itafikia huko nyuma. Wama balaghu mi'shara ma atainahum, hao waliotangulia na ukituunganisha na sisi, anasema Mwenyezi Mungu hatujafikia hata ile 10% kwa kila kitu, kwa elimu, kwa ujuzi, kwa afya, kwa umri, kwa kila kitu walifanya jeuri katika dunia. Mungu aliwafanyaje? Katuonesha. Sasa hapa aya za leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, anatuuliza, anawauliza Makuraishi wa Maka na anauliza walimwengu wa zama hizi wote kwa ujumla. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam ya'tikum naba'u alladhina min qablikum, hivi nyinyi hazikujieni au hamkupata au hazikukufikieni habari za wale waliotangulia kabla yenu? Alam ya'tikum, hiyo hamza istifhamu takriri, kwamba zimekujieni, Mtume amekufahamisheni kila kitu. Alam ya'tikum, je, hazikukujieni nyinyi hamkupata nabau habari alladhina min qablikum, za wale waliotangulia kabla yenu? Nani? Mungu anatuambia fahamisha baadhi yao. Qaumi Nuhin, watu wa Nuh, hawa walijivunia wingi wao ndio ukawatia jeuri, sisi wengi tutafanya, atatubabaisha nani? Wa Adin, na watu wa Ad, qaumi Hud, watu wa Nabii Hud alayhi salatu wassalam. Hawa walijivunia nguvu zao, walikuwa wakisema man ashaddu minna quwwa, Nani mwenye nguvu kuliko sisi? Wao ndio walijiona super power zama zile, kama wanavyojiona Waamerika wa zama hizi leo na majeuri wa zama hizi, wanajivunia hizo nguvu walizopewa na Mwenyezi Mungu. Tunasema ziwe za kisilaha, kisiasa, kiuchumi, teknolojia, Mungu ndio amewapa. Maana yote hayo aliyofanya ameyafanya kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Hivyo vichwa, huo uwezo nani kawapa? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wamepewa na Mwenyezi Mungu kama waliopewa waliotangulia. Na akiamua Mwenyezi Mungu dakika moja tu anasambaratisha kila kitu. Kulikuwa na watu walikuwa wakitisha hapa kama Warusi. Urusi, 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 Urusi. Sasa iko wapi? Sasa nao vile vile na itakuja zama yao. Zama zao ziko njiani. Madawa yao yanachanganywa. Iko siku tu. Hakuna ataleta jeuri katika hii dunia akapanda katika kileleni afu Mungu akamwachia hivi hivi. Lazima mkungute. Kwa hiyo waadin, wao walikuwa wakisema man ashaddu minna quwwa, nani mwenye nguvu kuliko sisi, anaotuzidi sisi? Allah anauliza alam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi hawa hawana habari, hawaoni hawa kwamba yule Mwenyezi Mungu aliyowaumba ana nguvu kuliko wao? Maana kitu kinachomfanya mtu afanye ujeuri, afanye dhulma, labda akumbuke kwamba kuna mwenye kuweza kumtia mkononi wakati wote. Huu kughafilika na hili, kuona kwamba kuna mwenye nguvu anaonizidi mimi, hiki ndio kunamfanya mtu afanye awe jeuri katika hii dunia. Sasa Mungu anauliza, ndio maana Mungu anataja, si kwamba ni hawa wengi tu wamepita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Wathamuda, na watu wa Thamud, na habari zao kubwa, walikuwa wana teknolojia hawa na wana sayansi, hawajatokea mfano wao katika hii dunia, allati lam yukhlaqu mithluha fil bilad, hawajai kuumbwa katika hii dunia. Waqad banau 800 madinatan, walitengeneza miji 800 kama Dar es Salaam hivi, miji na miji yenyewe hiyo ya majabali, mlima ule unakatwa katwa, kila kitu unatengenezwa mambo. Habari huwezi kujua ukienda kuona hata hii Misri ukipitia pitia kule katika naam, ndio tunasema makumbusho yale habari ulizofanya, huwezi kukubali kwamba mwanadamu anaweza kufanya mambo makubwa kama haya. Walifanya. Sasa wao uinjinia wao na udaktari wao na wasayansi ukawafanya nini? Ukawatia jeuri watu wa Saleh alayhi salatu wassalam. Walladhina min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya hawa kina Saleh, walikuja wengi wao. La ya'lamuhum illa Allah, hakuna anawajua isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ule wingi wao wengi, nyimati zimepita kwa nyimati huko. Hawa wote Mwenyezi Mungu anasema jaatuhum rusuluhum bilbayinat, waliwajia mitume wao. Mungu anatumia namna hiyo, wahisani wao hawa, bilbayinat, kwa hoja mbalimbali za kumtambulisha Mwenyezi Mungu, kuionyesha haki mbalimbali walikuja nazo. Lakini sasa hawa mabwana hawa, faraddu aidiyahum fi afwahihim, wakarejesha mikono yao katika midomo yao kwa kung'ata meno namna, manake enzi kwa ada za hao waliotangulia na wengine wengi, mtu kiwa kitu akikubali anachukua mkono wake, anachukua vidole vyake, anang'ata na nini na meno, kama ile alikubali jambo hili kikubali hata kwa kung'ata meno, ndio maana yake. Araddu aidiyahum ila afwahihim, wakarejesha midomo yao, mikono yao katika nini, midomo yao. Na wakasema wazi wazi kabisa, waqalu inna kafarna bima ursiltum bih, sisi tunapinga wazi wazi kabisa bima ursiltum bihi, huu ujumbe mliotuletea huu, haya mliotuletea hala sisi hatukubaliani nayo. Wa inna la fi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib, na sisi tuna shaka kubwa kwa haya yote mnayotulingania. Murib tena hala hayaingii katika nafsi zetu, hatukubaliani nayo. Maana raib, ile shaka ambayo hukubaliani na jambo katika nafsi. Sasa sisi tunasema kwamba inna la fi shakkin, tuna shaka kubwa, mimma tad'unana ilaihi, kwa yale yote mliotuambia, mliotulingania yale, sisi tuna shaka nayo, hatukubali. Murid tena raib ndani yake, maana hata katika nafsi zetu hayakubali, nafsi zetu hayakubali, hatukueleweni. Sasa hawa walizungumza wazi wazi kwa ulimi wao, maana kufuru ziko za aina tatu. Kuna kufuru kauli, hii ya kauli wazi wazi kabisa, mtu anapinga kwa maneno yake ya kiajabu ajabu kama haya.
Wale walipinga kwa waziwazi kabisa, na kuna kufuru itikadi, kuna kufuru ile ya kiitikadi umo umo, kama wanafiki wale wanafiki walipinga kwa ndani ndani ya nyoyo, nje walifanya mambo, wanaswali, wanafunga, zaka wanatoa, mpaka katika jihadi walikuwa wakienda, lakini nyoyo zao bado zilikuwa na shaka, walikuwa na mambo. Tuangalia nje wako vingine, ndani wako vingine, mbele ya watu wako vingine, peke yao wako vingine, usiku wako vingine, mchana wako vingine, vinyonga kamili ndio walikuwa. Sasa hao walipinga waziwazi. Leo katika jamii ya leo wanapinga hivi, wanapinga kwa kiitikadi, bado wanapinga. Wewe mtu akikuonesha haki alafu kaenda kumkumbatia mtu na dhulma yake, kumkumbatia nini maana yake? Maana yake hujakubali, japo unaonekana na kibarakashia chako. Alafu kuna kufuru amali, ukafiri mwingine wa kimatendo, anakubali, anajifanya kukubali, lakini haonekani hata katika tendo moja la kheri. Kuna mheshimiwa mmoja Tanzania hii, katika sehemu ndio kaenda kuonana na wananchi siku ya Ijumaa, na nchi yenyewe kama Pemba ile, labda mathalan tuchukulie mfano, na nilikuwa Pemba, bwana yule atafala zenyewe hana, na ndio Muislamu. Wale wapambe wanaambia mzee, leo siku ya Ijumaa, leo usipokwenda kuswali leo hawatakuelewa hawa. Ndio kajiburuza buruza kienda ili aeleweke na wale. Sasa maana yake nini? Hamna kitu. Sasa hii hawa walipinga wazi wazi kwa ulimi, lakini zama zetu tulikuwa nazo mazingira haya, watu wanapinga ndani ya nyoyo zao zimepinga, pamoja na yale mazingira yamewaburuza. Maana ili mradi bora angalau nionekane, kwa hiyo ndo anasogea sogea, lakini nyoyo zao hazijakubali. Na mwingine wanapinga amalia kimatendo, hana tendo lolote la kheri analofanya, kabaki cha jina tu. Sasa umma, aksari ya umma leo huko katika kufuru hizi, imebakia ni Mwenyezi Mungu auhifadhi umma, imebakia sasa hivi ile kutamka tu mambo yote yamalizike kabisa. Sababu inatakiwa angalau ifanyike juhudi, ifanyike juhudi kidogo kuwatoa huko katika hiyo kufuru itikadi, kufuru amali, ukafiri wa kiitikadi na kufuru kwa matendo huo, tuwatoe tu angalau wasije wakaingia katika kufuru kauli ya kiulimi. Habari zilikuwa namna hii. Sasa mitume alayhi salatu wasallam pamoja na jamaa hawa kuonesha ubishi wao wa hali ya juu kabisa na upinzani wao mkubwa. Naam. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile anatoa hidayati, mwongozo kwa umma mzima, kwa wana harakati. Umma huu ni umma wa dawa, ndio maana Mwenyezi Mungu anatoa miongozo namna hii. Kama hii ndio taratibu, wao walijibu vile. Je, nyinyi mnaweza kupata wabishi kama hawa? Je, hawa walivyofanyiwa ubishi huu walifanyaje wao? Mitume walifanyaje? Sasa angalia kauli ya mitume. Mitume wakajibu, qalat rusuluhum, mitume wao wakawaambia kwa upole kabisa, afillahi shak, hivi jama mna shaka na Mwenyezi Mungu? Mnamtilia shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hiyo na istifhamu inkari inaitwa. Hivi mwamtilia shaka Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ambaye ukubwa wake na utukufu wake na ule upweke wake na ule ile ihsani yake na wema wake kwa viumbe iko wazi kabisa. Huyu naye mwamtilia shaka nyinyi? Fatiri samawati wal ardi, muumbaji wa mbingu na ardhi, hamuoni zote yeye ndo muumbaji wake, mwendeshaji wake, msimamizi wa mambo yote haya. Tena Mwenyezi Mungu mwenyewe ufalme wake ni mkubwa kiasi hicho, si muhitaji wa chochote. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum, Mwenyezi Mungu anakuiteni nyinyi ili mumtii, anakuiteni katika taa, anakuitieni katika iman, katika dini, katika tauhid. Liyaghfira lakum min dhunubikum, ili akusameheni madhambi yenu. Mna makosa mangapi? Mna upungufu wa kiasi gani? Naam, liyaghfira lakum min dhunubikum wa yuakhirakum ila ajalin musamma. Na anachotaka Mwenyezi Mungu kama mtamtii kweli kweli, akuchelewesheni, asikupeni misukosuko ya aina yoyote, ila ajalin musamma, mpaka kwa ule muda maalumu mliopangiwa wa kuondoka hapa duniani. Mkikaa katika kwa mtakaa hiki kipindi, tatizo sio kuishi, unaishi vipi ili uishi kwa raha, kwa amani, kwa utulivu, bila ya kupata misukosuko yoyote. Nyinyi istajibu Allah wa rasuli, inabidi mumuitikie Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio njia pekee ya kupata maisha mazuri. Tatizo sio kuishi umeishi miaka 50 60, waishi vipi? Hiyo vipi hiyo? Hiyo haiko katika miliki yako hiyo. Hiyo katika miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utamsogelea Mwenyezi Mungu sawa sawa, basi yuakhirukum ila ajalin musamma, hata kuchelewesheni, bi maana hata kupeni misukosuko ya yote na mwishowe kukumalizeni kabisa. Maana mwingine anakuwa yuko hai, lakini ule uhai wenyewe Bora aliokuwa kaburini, shekhi wangu, namna alivyo maiti aliokuwa katika mazingira ya kiajabu ajabu. Hili ndio Mwenyezi Mungu analotaka kwenu. Pamoja na yote hayo mitume wakajibu, wale makafiri wale wakajibu, qalu, kajibu, ndio hoja yao kubwa hiyo. In antum illa basharun mithluna, nyinyi bwana ni watu kama sisi tu. Haki mtu akioneshwa basi yeye anapiga piga kona namna hiyo. In antum illa basharun mithluna, nyinyi in antum illa basharun mithluna, hamkuwa nyinyi isipokuwa ni watu kama sisi. Watu kama sisi. Kumbe mnataka mletewe ng'ombe ndio mtafahamu. Ng'ombe akija kufahamisheni, au mletewe nguruwe. Sisi lazima uletewe mtu kama wewe mfahamu, ndio lugha zenu moja. In antum illa basharun mithluna, nyinyi watu kama sisi. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna, mnataka kutuzuilia amma kana ya'budu abauna, ile miungu aliyokuwa akiabudia baba zetu. Sisi tumewakuta bwana wazee wetu na mambo yao bwana na mila zao bwana. Wewe unaona kutambia mambo ya kiajabu ajabu, Mungu mmoja Mungu mmoja, hili vile vile halifai, hili vile vile halifai. Ndio bidaa yenyewe, ndio wahabi wenyewe. Sisi tumewakuta baba zetu bwana wako na mambo haya bwana. Sasa hao nadhani wamekwisha, mpaka leo hapo. Mpaka leo hapo. Kwa hiyo makafiri wale walisema wazi wazi kabisa, sisi tuna